Hatustahili kuwa tunaangalia hizi siku 16 ndo tunaanza kukumbuka kuna dhulma za kijinsia hapa nchini Kenya na kwa watu kwa ujumla ulimwenguni. Tunastahili kuwa tunaangazia na tunakemea ili swala la dhulma za kijinsia kila mahali na kila sehemu na kila wakati, sio tu kwamba huu wakati wa siku 16, but kuanzia Januari mpaka Disemba tu tukikemea hivi visa. Dhulma za kijinsia tunavyozungumzia si wanawake pekee, pia wanaume wanadhulumiwa. Kuna kisa ambacho mwanamume ambaye ni mlemavu huko Vihiga, bibi alimchapa na alishikana na sister yake akamchapa, wakamfunga mdomo, wakamuumiza, wakamwacha hapo ili akufe sijui, na wakatoka wakaenda. So huyu mzee ambaye ni mlemavu ako hapo na watoto wake anahangaika. Ndio nasema dhulma za kijinsia si wanawake peke yao, pia wanaume wanateseka. Ukweli kabisa kumekuwa na swala la matatizo, na hata wengine tumeona wakifariki hata kwa line, kwa sababu mtu ametoka mbali sana, amekuja amesimama pale, amengoja kupata hizo pesa hajapata. Sasa iwapo kama itakuwa ni kwa uwezo wa serikali, na vile vile najua kwamba serikali iko na structures hadi mashinani, kama wanaweza organize kukuwe na sehemu ambayo wao wazee wanaweza kwenda mahali pa karibu wachukue hizo pesa zao kwa urahisi na kwa wakati mzuri na aende nyumbani, kwa sababu mtu anakuja anakaa kwa line masaa mengi, unapata mtu ana faint, unapata mtu anafariki, na ni jambo ambalo alitusaidii na halifai. Tunahitaji sana our senior citizens wapate nafasi nzuri sana ya kuweza kupata hizo pesa kwa muda na mahali ambapo ni karibu sana na nyumbani kwao, ili waweze kusaidika. Na mashirika mengine tu, mimi ningependa tu kuomba pia wajitokeze waweze kusaidia. Najua kwamba kuna vulnerable wale watu ambao hawajiwezi kabisa ni wengi sana huko mashinani. Na hizi pesa za wazee, kuna story ambayo nilifanya huko Khwisero. Kuna watu wanahitaji kabisa, chief sijui, lakini najua hapa Lurambi maybe hakuna hiyo maneno. Watu huko wanahitaji kabisa, lakini unapata kwamba wamewekwa kando kidogo. Lakini wale watu ambao labda kidogo wanaweza kuwa na nafuu kidogo, unapata kwamba hawapewi nafasi. Natumai ya kwamba wale maafisa watafanya kila juhudi kuhakikisha the very vulnerable people na wale wazee ambao wanahitaji hizi pesa wanaweza kupata hizi pesa. Pia wamekuwa asilimia kubwa ni wanawake. Wengi wanadhulumiwa hususan kimapenzi. Kitu ambacho mimi naweza sema wakati huu tunapoadhimisha hizi siku 16, tujitokeze sisi wote katika pengo, tusimame katika pengo, tuweze kukemea na kukataa hivi visa ambavyo vinatokea mara kwa mara. Na kina mama mara nyingi najua kwamba mtu anasema nataka kulinda ndoa yangu, nataka, oh, unajua sasa kwa Kiluhya wanasemaga walamba ramaria. Sina sasa mimi nitatoka hapa niende kwa nani, nitaolewa na nani, mimi ni mzee sasa. Wewe ni mrembo by the way, ni 16, okay? So usikalie ama usinyamaze wakati unadhulumiwa. Zungumza. Chifu wako hapa, nafikiri ofisi yake iko open. Enda kwa chifu, mwambie chifu hii na hii imefanyika. Na ni muhimu sana. Na watoto wetu pia, dhulma za kijinsia tukizungumzia pia tunazungumzia watoto wetu ambao wanapachikwa mimba za mapema. Tulinde watoto wetu hususan wakati huu chifu amesema ni miezi 2. Tulinde watoto wetu wasichana. Ni swala ambalo iwapo kama sisi wenyewe tutashikana kama jamii litatusaidia, na pia watoto wetu ambao wanakuja pia nyota zao ziendelee kung'aa. So hivi ndio visa inatakana tuende tuzungumzie huko nje na tuende turipoti kwa chifu na kwa polisi ili hawa watu waweze kuchukuliwa hatua, ndio kusikuwa na mtu mwingine kama huyo atakuja kufanya visa kama hivi. Sawa sawa.
Mungu kutujalia na ametuona, ni kama tuliomba vizuri siku ya leo tufike hapa, na tunashukuru shirika hii ya Ubuntu Vision kututembelea siku ya leo na kutuletea Christmas, kufurahisha nyuso zetu. Tunasema tu asante.
Kuna vitu zinafanyika hapa county, especially hapa county ambao hawahusishi administration. Siku ya leo ningeomba kama kuna shughuli yoyote ambayo inataka kufanyika wahusishe administration. Naona administration haiko biased, lakini wakati inaenda kwa county unapata kuna wale tu groups zingine zenye zinajifanya huko zinaenda zinachukua hizo vitu, ile kama na ni recognize kuliko hawa. Nataka kuwaomba, hii mashirika ni nyingi, administration Ubuntu, mulete mashirika mengi isaidie hawa wamama.
Pamoja na sisi.
Ajenda yangu leo ni mambo ya usajili wa SHA, Social Health Authority. Initially tulikuwa na National Hospital Insurance Fund. The government imetransit kutoka kwa NHIF imekuja kwa Social Health Authority, na kila mmoja lazima kusajili. Why? Saa ile tunakuwa wagonjwa, tunakuwa na maharambee mingi kwa WhatsApp na michango mingi, na saa ingine uwezo ni kidogo, na hiyo matibabu inatakikana. Kwa hivyo everybody must register, na tutafuata ile masharti ambayo inatakikana kuregister ili tukiwa wagonjwa tupate huduma kwa saa na kwa nafasi ambayo inatakikana. Watu wengi mara mingi, more so hii location, kitu ikija kama hiyo, mnaanza kuweka ndani siasa. Baadaye magonjwa ikipatikana, viongozi wanaanza kuitana kwa harambee kwa sababu ulipoliticize na ukakataa kujiregister.